Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama yani sijui niseme ni jirani yangu, ni mamake bosi wangu. Bwana asifiwe. Ile hali yenye alipitia, nilikuwa asubuhi napita na hapo, kama narudi saa 8 nampitia, nilikuwa hawezi hata kula, hata kukaa hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilikuwa nampa moyo, hajafika kanisani hapa, lakini ninampa moyo, naomba basi twende kule kwetu kanisani. Yeye sema mama, mimi hali yenye niko nayo, tumbo hii imefika huku, weza sema yuko na watoto watatu ndani. Bwana asifiwe. Lakini yeye mwenyewe alibeba amani, na ilikuwa Friday hiyo siku, nikampigia mchungaji simu, akasema nije naye saa 9. Tulikuja saa 9 tukakaa hapa, ilipofika saa 11 mchungaji akaja, tukafanya maombi hapa, alifunguka. Bwana asifiwe. Aliombewa hapa, tukaenda nyumbani. Yani ilikuwa hawezi hata kule ilikuwa hali. Bwana asifiwe. Lakini vile zile shuhuda za hapa, tukaungana kati za wiki watu waja sote. Bwana asifiwe. Ilikuwa itwaja na pikipiki, saa hiyo akinyaga mwenyewe mpaka nyumbani. Tuweza toka nyumbani mpaka hapa na mguu, tena akarudi na mguu. Bwana asifiwe. Nazidi kumshukuru huyu Mungu. Ingekuwa si huyu Mungu mama, tungekuwa tumemtupa kitambo, hata tungekuwa tumesahau. Bwana asifiwe. Namuona sahihi, simamuona, si tumbo liko kama langu, amepata uponyaji. Bwana asifiwe. Yaani nazidi kumshukuru, niko pale lakini roho yanisuta nishuhudie kuhusu huyu mama. Bwana asifiwe. Yaani nazidi kumshukuru hata huyo mtoto wake, mtoto wake ni bosi wangu. Yaani wasema mama Kelevi, sijui nisemeje, kanisa yenu sijui nisemeje. Alikuja tu siku moja kati ya wiki huyo mtoto wake, lakini wazidi kumshukuru. Na mimi kama naja kati za wiki lazima nimfuate, kama hata kuja ambia wewe pumzika, mimi naenda, utawahi siku nyingine. Bwana asifiwe. Lakini yani nashukuru, yani niko na raha, niko na raha kabisa kwa ajili ya huyu mama, hata malizia mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena Mwokozi. Mimi namshukuru Mungu. Kwanza naanza na majina yangu, mimi naitwa Florence Machoka, ni Mkisii. Nashukuru Mungu, kwangu ni huko Lungalunga. Lakini wakati nilianza hii ugonjwa, nisamehe, lakini naongea kwa urefu kidogo. Nilianza hii ugonjwa, kitu kilikuja kama mtu ambayo ako na mimba ya mwezi mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nikilala hivi chali kwenda juu, kitu kiko upande huu. Nikaanza kujiuliza ni miujiza gani hii? Nikakaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili ikakuwa kikubwa, mwezi wa tatu ikakuwa kikubwa. Sasa nikaanza kuona jamani, mimi hapa sasa nimeshindwa kwa sababu miaka yangu na bwana wangu alienda kitambo, hii ni miujiza gani? Bwana Yesu asifiwe. Nikalala, nikakaa hapo nyumbani, sasa ikafikia mimba sasa ikakuwa kubwa kama miezi minne mitano. Nikaenda hospitali kwenda kupimwa, ila ugonjwa hakuna kwa masini, hakuna ugonjwa na sina ugonjwa, sina mlesa, sina chochote. Bwana Yesu asifiwe. Nikarudi kutoka hapo nikapelekwa hospitali nyingine hapo Lungalunga tena. Wakasema pengine nikublock ndani. Nikaweka ile mpira, hakuna chochote kinatoka. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu wakati nitoka Lungalunga nilikuwa hali mbaya. Hata nilifanya kubebwa na viatu na nguo moja mpaka kwa mtoto wangu hapa Mtwapa. Bwana Yesu asifiwe. Kufika hapa Mtwapa, mtoto wangu niona akasema, huyu sasa amekufa kwa sababu maji hatoki, chochote hakitoki. Nikakaa kaa akanipeleka hospitali. Kwenda kupimwa tena hakuna ugonjwa. Miujiza hiyo. Basi wakati tulienda huko Kilifi kupimwa, ikaonekana sasa ni kansa. Nikarudi hospitali sasa kufanyiwa matibabu. Kwenda hapo kufanyiwa matibabu, kupimwa hakuna ugonjwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Nikaacha paka nikaenda paka hapa sasa Mombasa Aga Khan. Kupimwa ikaonekana kansa imeenda step 2. Mara ya pili kwenda kupimwa ikaonekana stage 3. Mara ya kwanza, mara ya tatu kwenda kupimwa nikapatikana niko na kansa imefika mwisho stage 4. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa nikaanza kufura hiyo tumbo. Tumbo imefura upande huu na upande huu. Sasa hata hii dera, Mungu ni mkubwa. Hii dera alitosi. Kulala hivi nalala na kitu ambayo kama mtoto si mtoto. Nalala ajali, hiyo kitu kinasunguka mpaka hapa. Nikaendelea kukaa, lakini yule mama namshukuru sana. Na huruma na kupenda watu na imani ni kitu ya maana. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama akaja akaniambia, akaambia mtoto wangu, nimeota vibaya kwa huyu mama yako. Nimesumbuliwa na wasee huko nyumbani, wananipiga vita. Wanapiga vita, wanasema huyu mama kwa nini ako hapa na kwa nini anamwombea? Inaonekana alikuwa ananiombea usiku. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ndipo tukaja hapa. Kufika hapa hata nilikuwa nalazwa pale, nilikuja katikati ya wiki. Sasa kitu nilikuwa natoka kwa tumbo ni kutapika tu, kutapika, kutapika, kutapika. Mpaka sasa nikaona, nikaambia Mungu. Hata nilikuwa nachekesha watoto, huyu mtoto wangu namwambia sasa mimi niko tayari, nikienda mimi sina shida. Kwa sababu nimefika mwisho. Hata sasa nikianza kutibiwa, si maini ndani ameoza, kila kitu ndani kimeoza. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilikuja hapa nikaraswa pale chini, nikalalia chali. Wakati pastor alikuja, lakini wakati niliingia kutoka pale nilimwambia Mungu, Mungu, nimekuja hii kanisa ni ya mabati, lakini mimi nataka uponyaji kwa hii kanisa. Sitaki chochote na sitaki kuona majengo ya manyumba. Kitu nataka ni uponyaji. Nikaingia ndani. Wakati niliingia ndani, pastor wakati akahubiri, akaongea maneno yake. Wakati niletwa hapa kwenye madhabahu, nilifanywa kubeba kutoka huko kufika hapo. Wakati niombewa, pastor akaniambia enda upimwe sasa uonekane hiyo kansa ipo. Nikaenda kweli, nikapimwa. Kupimwa nikapatikana kuna figo ndani ambayo zimeharibika. Bila walisema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati nikaenda nikatungwa sindano hapa, maji akatoka mabaya akosa. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona vile nimekuja hapa, Mungu alifungua njia. Mungu alifungua njia kama ile sikuja hapa kanisani. Ile njia zote zingefungwa zote. Nikaenda nikatolewa maji, nikaendelea kuja hapa kanisa, nikafunguliwa mpaka saa hii niko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu. Hata anamwambia Mungu sijui nitakupa nini. Hata nikilala, yani nilikuwa nalala naingia nainua mikono juu hivi. Mpaka watu wanasema, kwa nini baba unainua kwetu kibaba ni nyanya? Kwa nini unainua mikono juu? Nawaambia mimi wacha nishukuru Mungu kwa sababu niko tayari. Na sitaweza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa vile naendelea kuja hapa, tumbo imeisha. Mungu amenitendea miujiza. Nilikuwa sikujua kama nitaongea siku ya leo, kama nitaongea nini, lakini Mungu amenitendea miujiza na Mungu wako. Na wachawi na waganga wameshindwa katika jina la Yesu. Wakati nilikuja hapa mara ya kwanza, nilienda nyumbani nikamaliza siku mbili. Nikaona watu wamekuja wasee watatu hivi, lakini kuna giza, wakaleta mbuzi mweusi, mbuzi. Ile mbuzi wakaichinja, ikatoka damu kuanzia ikaenda ingine kwa mdomo hapa, ingine kaanguka chini. Sasa nikamwambia Mungu, Mungu nataka unionyeshe kabisa ni kitu gani hiki kinaendelea. Mwisho hiyo kitu si ukiona kuna wasee walikuwa wanatembea tembea, watu walikuwa wanatembelea, lakini kuomba na maombi ya hii kanisa naishukuru sana. Hii kanisa naishukuru. Mungu akipenda yule aliye juu na anajua shida yangu vile ananiponyesha hivi na vile ninakuwa kama mwanadamu yule ambaye wenzangu wako. Nashukuru Mungu. Mimi Mungu kwangu ni mbali, lakini Mungu atanisaidia, nitaona vile nitakuja kwa hii kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu. Basi Mungu akusaidie na waendelee kufanya mambo ile ambayo Mungu amekutuma duniani. Haya machache hapa.